Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi safari za treni ya kisasa SGR iliyoanza kufanya safari zake kutoka Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Taarifa zinasema kuwa reli hii itachochea maendeleo ya bandari ya Dar es Salaam, huku mradi huu ukiangaliwa zaidi katika kukuza uchumi wa nchi. Mapema leo Mlimani TV imezungumza na baadhi ya abiria walioanza kutumia usafiri huo.
Mimi ni Wilson Rutainurwa, mimi nimetokea Dodoma kuja Dar es Salaam. Tumeondoka kule saa 11 kamili, sasa hivi saa 2:30 tumeshafika. Kwa hiyo tumetumia masaa 3.5. Mimi nimefurahia safari kwa sababu kwanza swala msingi ule ni muda. Swala kuwahi tu ni tija mojawapo. Kwa sababu kama una shughuli zako unawahi mapema, unafanya shughuli zako, unaendelea na shughuli zingine kuliko kukaa kwenye basi masaa mengi. Isipokuwa sasa hivi tujaribu kuangalia kwamba namna gani sisi wateja tuweze kutunza miundombinu ile ambayo serikali imeijenga, kwa sababu nadhani hii miundombinu imejengwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo sisi wananchi lazima tuijali, kwa sababu hizi ni fedha zetu ambazo sisi walipa kodi. Kwa hiyo wananchi tuangalie jinsi ya kutunza hii miundombinu kusudi huduma ziwe endelevu, sio leo siku mbili tatu miundombinu imeharibika, itakuwa ni hasara. Kwa hiyo ndio rai yangu kwa Watanzania.
Naitwa Neema Mgawe. Kwa kweli usafiri wa SGR umekuwa ni kitu ambacho ni kizuri sana, na after all iko comfortable na very fast. Mimi natokea Morogoro na sio mara yangu ya kwanza kupanda treni since ilivyoanza. Kwa hiyo imekuwa every time nikipiga ruti zangu natumia usafiri huu. Ni usafiri ambao ni mzuri, wa haraka na pia ni wa uhakika. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kweli kwa kutufanyia mambo haya. Ni maendeleo sana, tunaendelea Tanzania. Yaani tunaendelea sana. Kiasi kwamba tunamshukuru Mungu pia iendelee kuwepo, iendelee kuwa maintained, yani hata management yake yani iwe vizuri kiasi kwamba tuweze kumaintain, kwa sababu huu yani ni maendeleo, tumevuka kiwango kidogo katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeendelea.
Wafanyabiashara nao hawakusita kueleza tija ya usafiri huo.
Kwa majina naitwa William Liango, ni mfanyabiashara. Kiukweli nimetoka Dodoma, ilikuwa ni saa 11 kamili na hapa tumefika on time kabisa saa 2 na dakika 29 ndipo tunafika kabisa hapa. Kwa hiyo kiukweli ni usafiri mzuri sana, ni experience nzuri ambayo tumeipata kama Watanzania, na kiukweli mimi binafsi nimefaidika nayo kwa madaraja yote ambayo niweza kupita nikayaona, na hii ni mara ya pili. Kwa hiyo hata nilivyoenda Dodoma pia nilitumia usafiri huu huu pia. Kwa hiyo kibinafsi hadi leo nimefurahi sana. Na kuelekea uzinduzi wa siku ya leo, basi kweli tunaenda kuzindua kitu ambacho kinaleta mafanikio makubwa sana chanya kwenye taifa la Tanzania. Ndio.
Wewe ni mfanyabiashara, kwa namna gani nawarahisishia nyinyi wafanyabiashara?
Inarahisisha mara nyingi sana kwenye swala la muda, kwa sababu hata ukiongea zaidi ya watu 99 asilimia zao watakwambia ni urahisishaji katika swala zima la muda, kwa sababu nina uwezo wa kwenda Dodoma asubuhi, nimefika sasa hivi nikafanya kazi zangu au nikashusha mzigo nikarudi tena Dar es Salaam jioni. Kwa hiyo imesaidia sana kwa swala zima la muda, lakini pia urahisishaji wa mikoa unganishi. Unaweza nikapata fursa za Morogoro, nikapata fursa za Dodoma. Sijawahi kupaona Kilosa hadi kwa umri wangu leo. Kwa hiyo nimepita nimepaona Kilosa. Kwa hiyo nimeanza kutambua kuna fursa zingine naweza nikaziona. Kwa hiyo inafungua ni swala la muda, lakini pala swala zima la fursa katika mikoa na sehemu unganishi ambapo treni hii inapita.
Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.